Yes bana, mambo vipi mwanafamilia na mtazamaji wa Mega Media Tanzania. Siku ya leo nimebahatika nipo na dada yangu, my role model, Imani Henrik Luvanga. Nakufuatilia sana dada Imani.
Asante sana.
Habari yako?
Nzuri sana.
Uko poa?
Uko poa na wewe?
Mimi niko poa. Imani bana, swali langu ambalo nataka nikuuliza la kwanza kabisa la ufunguzi ni kwamba why you are liking to wear this?
Rosari.
Always.
Mimi ni Mkatoliki.
This is your icon like.
Yeah, sio icon yangu, mimi ni Mkatoliki. Hii ni icon ya Wakatoliki. Kwa hiyo napenda kuvaa rosari, sio tu kuvaa, napenda kusali rosari kwa sababu mimi ni mwanautume wa Fatima pia na ni sala ambayo imeshanipa miujiza mingi na imejibu sala zangu nyingi sana. Kwa hiyo sivai kama fashion, navaa kwa sababu ni imani na ninaamini hiki ni kisakramenti ambacho kinanilinda pia.
Sisi hapa most of us tunakuona mbele ya kamera au kwenye mitandao ya kijamii. Muda gani ambao hauivai rosari?
Navaa rosari muda wote. Yeah.
Muda wote unavaa rosari.
Yeah.
Kitu gani ambacho unakiamini, vitu vitatu kwenye mafanikio ya kijana?
Nidhamu, purpose na determination.
Okay, short short, what's your favorite food?
Mi napenda makande.
Makande.
Yeah.
Mbona ni asili fulani hivi?
Yeah, napenda makande na ninapika mara nyingi nyumbani kwangu.
Okay.
Yeah.
Are you single or not?
Siko single. Yeah.
You're not single.
Yeah, siko single.
Okay, kinywaji chako pendwa?
Kahawa.
Timu yako?
Simba.
Simba.
Yeah.
Simba.
Yeah.
Why Simba?
Kwa sababu naipenda Simba. Ukianza kutoa sababu za mapenzi, naipenda Simba kwa sababu I love Simba. Mimi ni shabiki wa Msimbazi kindakindaki.
Okay, Imani, mkoa gani ambao unaupenda zaidi? Your favorite region in Tanzania?
Mi napenda Tanzania nzima, popote nakaa.
Favorite more than?
Yaani sina kusema hii naipa kipaumbele ama nini, kwa sababu nimekaa mikoa mingi sana, kwa hiyo napenda nchi yangu popote pale naweza kukaa.
Okay, short pia. Nakuuliza swali very puzzle. Tatu jumlisha tatu mara mbili.
12.
12.
Eh.
Are you sure?
Si tatu jumlisha tatu sita, sita mara mbili 12.
Hesabu ulisoma kweli Imani?
Ah, mimi nimesoma hesabu.
Au
Mimi nimesoma HGL. Kwa hiyo hapo unakuwa
Basi umekosa.
Sawa.
Jibu ni okay, jibu ni tisa kwa kutumia kanuni ya BODMAS au magazi joto.
Sasa uko unanichanganya ndugu yangu.
Okay, nimeenda very beyond. Au unawashauri nini vijana kwa ufupi sana?
Kuhusu nini?
Life, unajua.
Ah, tupambane.
We are always talking about success, mafanikio.
Hapana, mimi siongei kuhusu mafanikio kila siku, sio kweli.
Lakini una watu wengi ambao wanakufuatilia ambao wanataka pengine wafanikiwe pengine kwenye career yako.
Ya, najua. Kwa hiyo ninachosema tu tupambane. Maisha ndo haya, tupambane. Ukijua purpose yako, pambania ndoto yako.
Okay, nashukuru sana Imani.
Sawa.
Shukrani. Same same.